Fullshangwe TV, habari zaidi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amewataka Watanzania kuwa na umoja pamoja na kuendelea kumtanguliza Mungu mbele ili kuhakikisha wanapiga hatua katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Mheshimiwa Rais Magufuli ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wananchi wa jimbo la Ubungo.
Kupitia chama changu cha Mapinduzi. Na leo sikuja kufanya kampeni, ninapita kuwasalimu kwa sababu mmejikusanya wenyewe kwa hiari yenu. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu wana Ubungo na Watanzania kwa ujumla, mimi ni mtumishi wenu. Nitaendelea kumuomba Mungu na mimi nawaomba mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Kamwe nisije nikawa na kiburi, kamwe nisije nikajisikia, kamwe nisije nikawasahau Watanzania katika kipindi hiki nikiwa kiongozi wao. Siku zote tuendelee kulisukuma gurudumu mbele, gurudumu la Watanzania bila kubagua vyama vyetu. Nina imani kubwa kwamba katika uchaguzi wa mwaka huu hata Ubungo mkijipanga vizuri na Watanzania mkajipanga vizuri, inawezekana tutaweza kulipeleka taifa mahali pazuri zaidi. Mimi ninaamini kwa ushirikiano wa Watanzania wote mlioko hapa, kwa ushirikiano wa makabila yote, dini zote, Tanzania tutaibadilisha. Tanzania hii ni nzuri. Tanzania ina uwezo mkubwa mno. Tanzania sio nchi maskini. Kwenye barabara lile la njia 8 nimefurahi kuliona wakati tunatafuta fedha kutoka kwa wafadhili, walikuwa wajenge njia mbili, wakatupa masharti ya kila aina. Tukasema hii nchi si ya kupewa masharti ya namna hiyo. Tukaamua kaeni na pesa zetu na sisi tunajenga njia 8. Leo ninaona maendeleo. Kwa hiyo Watanzania tukiamua tunafanya.
Wananchi hao wameonekana wakimshukuru Rais Magufuli kutokana na utendaji wake wa kazi, huku wakiahidi kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
Mimi naitwa Ziada Hamisi Athumani, ninafanya kazi na chama cha ADA-TADEA. Lakini naomba nikwambie Mheshimiwa Rais, nina 98% hakuna atakaye kushinda, utakuwa rais. Kwa sababu unatutetea sisi wanyonge, kwa sababu umependa kututoa wasiwasi. Tungekuwa tumekufa maelfu ya watu. Kwa upendo wako, kwa Mungu alivyokujalia, umeweza kututuliza. Hatukuiogopa korona na hatuiogopi. Hatuiogopi kwa sababu yako. Tulikuwa na wasiwasi, lakini kila ukisimama kusema tulikuwa tunafarijika. Kila ukisimama kusema tunafarijika. Ni wewe rais uliyeturudisha kwenye matumaini. Kura zako umetafuta mwenyewe. Mungu akubariki. Na utazipata nyingi, na wengi tunapenda uwe milele kama Mungu atakupa uhai na sisi tukiwa hai.
Ya kuweza kutumikia serikali hii, na tunakuomba uzidi kutuamini. Leo umetuheshimisha UVCCM Ubungo kwa kazi kubwa ambayo umeifanya siku ya leo. Tunaomba uzidi kutuamini Baba katika maisha yetu tunaishi, sisi ni vijana wako, na wanasema ukitaka kujua maendeleo ya taifa lote katika miaka 10 ijayo, watizame vijana wa sasa, na sisi ndio vijana wa sasa, tuko imara na tutapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba unaendelea kushika dola. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tuzidi kukushukuru na nishukuru kamati yangu ya utekelezaji wa UVCCM Ubungo, nikishukuru pia chama changu cha Mapinduzi na manispaa yetu ya Ubungo, ikiwemo kamisa yetu mkuu wa wilaya kwa
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Noel Lukanuga, Fullshangwe TV.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.